Linaitwa Makaveli. Hilo jombo lilikuwa la Wagiriki.
Tunabeba maiti za watoto wachanga.
Tuvue nguo zote, tubaki na boxer tu.
Walichukua boti ya magendo mpaka Mayotte. Ile boti ikapinduka njiani wakafa watu wote.
Chechemua! Chechemua! Mimi naendelea kuchechemua, niko na wachechemuaji wenzangu.
Hii ni Mbanga.
Yaani kwamba funzo ambalo nimelipata ni hilo kutwa kukurupuka pia, alafu kingine kujisahau. Unajua mwanadamu yuko hivi, mnapokuwa mnaenda sehemu mnategemea ile, kwa sababu sisi baada ya kwenda kule tulitegemea labda tupate kikubwa ndo tufanye mambo ya msingi, ila bila kujua kidogo nacho unaweza ukapata napo pia ukaweza ukakifanyia mazingira moja mbili tatu kikakusaidia. Ina maana kwamba zile pesa ambazo tulikuwa tunapata ingekuwa tutumie maana fulani, ingekuwa tunasema kama tunaweka kidogo, hata kutembea kwa miguu tusingetembea, ila kwa sababu tulikuwa kurudi nyumbani ingekuwa tunatembea kibosi, ila kwa sababu tumefika pale porini tunategemea kabisa tunataka tupate kikubwa, maana pale tulitegemea tupate alau kila moja 50,000 50,000 ndio tupate mtaji, tuanze mtaji wa kufanya biashara.
Katika kurudi nyumbani
Ila pale pale ingekuwa ile hela ndogo ambayo tulikuwa tunaipata tunasema tunaweka hata 200 200 au 100 100, basi ingekuwa hata kama tusingepata kitu kama hicho. Yaani unajifunza kwamba ni hivyo hata kama sehemu yote, kwa sababu maisha kama haya yapo katika kutembea kuna mawili, kupata na kukosa. Ila kwamba unavyoenda sehemu usijisahau, yani hata kama japo unapata kidogo katika harakati zetu kama hizi za mitaani tunapata 200 300, basi hata kama ile 300 tujitahidi tuweke hata 50, ili hata kama kesho likitokea jambo iwe naweza na kusave kwa hapo.
inasaidia
Yani kuna vitu ambavyo tunajisahau wanadamu, vitu kama hivyo, kwa sababu nategemea.
kitu kikubwa sana.
Yeah.
Nyinyi kwa muda mchache mlokaa machimboni. Machimboni nasikia kuna mambo ya kishirikina ili upate dhahabu. Hamkuweza kushuhudia matukio yote ya kishirikina yakifanywa ili dhahabu ipatikane katika mgodi?
Hayo yapo kwa sababu tumeshaona watu wengi wameshakufa kwa sababu kwenye na mashimo kama hayo yanatokea sana kwenye magola. Yaani gola unaweza ukapanda kwa sababu shimo ambalo tulikuwa tunazama sisi urefu wake unaweza ukafananisha na labda mnara huu mkubwa wa Voda.
Minara ya simu
Minara ya simu, kwa sababu ulikuwa ushuka kwa kwenda chini, ulikuwa huwezi kushuka bila tochi.
kwa kwenda chini
Sababu lazima ushuke na tochi kwenda chini. Na ukifika pale tena chini unakutana na kamba nayo unashuka naye. Yaani unashuka kwanza na timba, na ukitoka pale tena na timba una crawl tena na kamba na unafika paka chini kabisa. Sio kusema sio jambo rahisi paka ufika kule chini. Na ukifika kule chini nako sio kusema ndo unakaa hivi hivi na mwanga. Kusema lazima na tochi. Unakuwa nayo chini kule. Ndio vitu kama hivyo. Yaani maisha kama kwa hiyo ushirikina nao upo, kwa sababu wanapokuwa nakufa mtu na mali inapatikana kwa wingi sana.
kule mna hewa ipo. Kuna tukio uliwahi kulishuhudia katika huo muda mchache mkiwa kule?
Kuna baadhi ya magola pembeni tushaona watu wengi washakufa. Kuna mshikaji mmoja hivi tumeshamuona wamemtoa kule kule. Kwa sababu kuna ile shimo ambalo alikuwa anazama wao lilikuwa na gesi. Baada ya kwenda kaenda kule katokomea moja kwa moja yani. Unajua.
Kulikuwa na gesi za kuingia nazo pwani au na mitungi.
Kuna baadhi ya mashimo yanakuwa na gesi. Kwa hiyo inakuwa kama sometimes inakuwa kama ni kafara yani. Mtu anaweza kaingia akakutoa kafara, afu kesho unakuta wakia ushaanza kwenda kuchimba natoka dhahabu nyingi sana.
Okay. Vipi kwa upande wako wewe uliwahi kushuhudia pia hayo matukio ya kishirikina, ushirikina mzito katika migodi?
Ushirikina kama hivyo tunaona, kunasikia tu kama bana gola fulani lile, wala kuna jamaa amekufa. Kwa hiyo pale asubuhi watu wanaenda kumtoa, kishaenda kumtoa, nashangaa siku mbili tatu, jamaa wangu kapiga madini bwana. Kapiga hela ndefu tu bwana. Sema ndio hivyo yani. Kwa hiyo ndio tunakuwa tunasikia kwa njia kama hiyo.
Mimi nashukuru, lakini kabla hujakutana na rafiki yako huyu, wewe umetokea kwenye familia namna gani? Kwenu mpo wangapi?
Familia yangu ni familia ya kawaida tu na familia ya wakulima. Mimi kwanza kwa kifupi ni mama mmoja baba mmoja, tuko wawili. Mimi pamoja na dada yangu. Tulikuwa watatu, sema mmoja ndo alifariki. Yaani kwa saizi ndo tuko wawili.
Pambanaji.
Manaji wa kike na mimi wa kiume.
Wewe kwenu umetokea katika familia gani na mpo wangapi?
Familia yetu si yani familia ya kawaida, na tuko kama tuko team kama watu kama 7 hivi ambaye tuko kwa mama mmoja baba mmoja, tuko watatu wote wa kiume. Upande wa kwa mama naye wako kama 4 pia.
Okay. Kwa nyinyi professional yenu, kazi yenu kabisa, nyinyi ni mafundi au ni nyinyi, yani kazi yenu kabisa ni ipi?
Si kazi zetu ni barua, yani kazi ya kusaidia saidia fundi.
Mambo Yale madogo madogo na nini.
Madogo madogo, ya mate tofali, mate mchanga, mate nini, ndio zile kazi zetu yani.
Sasa mimi bwana nasema neno moja tu, kutokana kwamba nyinyi mmesimama imara katika kujituma kimaisha, mna moyo wa upambanaji na mna nia nzuri ya kujikwamua kimaisha. Mimi natuma salamu kwa watu wote ambao wanahitaji vijana, iwe katika shughuli yote ya kihalali yenye ujira mzuri ambayo anaweza kuwasupport nyinyi vijana kama wa Kitanzania. Mimi nawakaribisha wawatafute na mpate chochote kitu ili maisha yaendelee kuwa vizuri zaidi. Ila ukipata usiende katika yale mambo yale, au sio? Bwana, hao ni jamaa zetu wa Kitanzania, washikaji ambao tumesikiliza. Ni story fulani inagusa sana washikaji. Mimi naweza nikawaita masoja kuanzia leo, chukueni vyeo hivi nyinyi wanajeshi wanangu, nyinyi makamanda, kwa sababu mimi mwenyewe umemuona yule mtu wa kamera yule, yule anavyopenda kula angezimia siku moja tu. Penda sana chai. Sasa ingepelekwa Msumbiji kule angezimia. Washikaji wamepambana vizuri sana, wamepigana vyema. Hao ni wanajeshi masoja. Wamepambana sana kutoka Dar es Salaam Tanzania, wakafunga safari ya kupita Nangurukuru, Newala, wakaingia kote Mueda mpaka kuingia Lavia kwenda kutafuta dusko, maisha na pesa na kila kitu. Wakaenda huko walikoenda, mambo hayakuwa mazuri, wakarejea kwa njia ngumu ambayo hata ile movie ya The Hard Way maarufu kama Mniga Naliwa na Mamba hawezi kucheza hii script. Washikaji walipitia live kuvuka mto Ruvuma kuwa mbamba mpaka kuingia tena Dar es Salaam Tanzania, miguu ikiwa imevimba, wanafanya kukandwa, hawajapata kile ambacho walizamiria kukipata. Hawa ni washikaji ambao mimi nimepiga nao story, nimegundua ni watu wazuri, washikaji wenye nia nzuri na maendeleo, wanapenda maendeleo, wanapenda kazi, wana nia kujituma, lakini wana nia ya kuchangia pato la serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama kauli mbiu ya mama anavyosema, na kazi iendelee. Washikaji wako tayari kwa chochote. Ombi lao kubwa tu kwako wewe Mtanzania ambaye umeguswa na uko popote pale, unaweza ukawashika mkono wanangu kwa namna yote vile, mambo yakaendelea. Hao washikaji wao ndoto yao kubwa ni kufanya biashara, wanahitaji mtaji tu wa kiwango chochote kile ambacho wewe utaguswa kama Mtanzania kutoka pande yote ile. Wewe ni cheki mimi, nitakuunganisha na washikaji live, utaongea nao wao wenyewe pasina mimi kutia neno, utazungumza nao. Wanahitaji mtaji tu wa kufanya biashara ndogo ndogo, hata za kuuza mifugo kama mbuzi na vitu vingine. Unaweza kwa support kuonesha kwamba wewe ni Mtanzania na umeguswa na Watanzania wenzio na unapenda walichokifanya na unawapenda na unawapenda tena wafanikiwe. Mimi naitwa Dupamdupange. Check na namba yangu kwenye description hapo chini kwenye maelezo mafupi hapo ni 0653127761, au unaweza kutucheki kwenye Instagram yetu kama Dar24 News, ukatu DM hapo ukatuambia tu hey bwana, mimi nataka niunganishwe na wale washikaji fulani hivi. Muda wote sitakuunganisha nao na utaweza kuwashika mkono washikaji. Wana nguvu zao, ni vijana wenye nguvu wanaopenda kujituma. Hii ni Mbanga. Mbanga kazi yake inachechemua, lakini inakusogezea fursa tu katika jamii, kukutana na ndugu zako, kusikiliza mapitio yao, lakini kuwa support kwa namna moja au nyingine katika namna ambayo iko very positive, namna fulani ya kujenga nchi. Tano za nguvu kwa Shekondo, nyuma ya kamera Paul Baisa, nani vile mwanangu nikupaishe? Omari Eomie. Tano za nguvu kwa mwanangu Omari pia, yeye ndo amehakikisha pindi limesogea vizuri kabisa. Mitaa hii hapa hii kwa Masana unampata pale saluni fulani kali. Sogea tu ukale shavu pale. Simuona kama piga picha yangu hapa amekaa kama nani. Hebu fika pale pate burudani kabisa vizuri. Tano za nguvu kwa Victor, yeye ndo amehakikisha mambo ya barabarani yamekuwa vizuri kabisa mpaka kufika hapa. Mimi sina mengi. Hii ni Mbanga. Tunaendelea kupa vigongo siku hadi siku. Siku ya Jumatano na Jumamosi saa 4 kamili asubuhi tukute hapa Dar24 Media. Piga story na sisi. Bwana, bye bye mpaka wakati mwingine.
Mbanga.
Umeona mambo yake? Ananisimamisha katikati ya shughuli. Linapenda chai. Oh, linapenda chai hilo ba mdogo. Hilo mngeliacha hilo. Hilo mgodini lingekuwa linalipo sufuria ya chai tu.
Linaitwa Makaveli. Hilo jombo lilikuwa la Wagiriki.
Tunabeba maiti za watoto wachanga.
Tuvue nguo zote, tubaki na boxer tu.
Walichukua boti ya magendo mpaka Mayotte. Ile boti ikapinduka njiani, wakafa watu wote.
Chechemua! Chechemua! Mimi naendelea kuchechemua, niko na wachechemuaji wenzangu.
Hii ni Mbanga.